Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Leo nina swali au nina topic ambayo nataka tu discuss. Inawezekana umekuwa ni mwanamke ambaye unatongozwa na kila mwanaume na unakuwa unajiuliza, hivi kweli huyu mwanaume nikiwakataa hivi, nikamkataa huyu hivi, si hatanichukia? Lakini leo nataka nikufundishe namna ya kumkataa mtu hata bila kugombana naye. Hata bila kugombana naye. Kwa sababu muda mwingine ugomvi hauna maana, kwa sababu inawezekana utamkataa leo lakini kesho ndo au wa thamani wa muhimu kwako, na ulishamtukana, ulishamdhalilisha, ulishamweka mbali sana. Kwa hiyo ije ilete matatizo. Kwa hiyo kuna njia na mbinu ya kumkataa mtu huku akiwa bado ana moyo. Kwanza kabisa ni kuwa busy na mambo yako. Inawezekana usimwambie kwamba oh nini, lakini unamwambia, unaanza kumpa appointment kwamba nimetoa, niko nini. Kwa hiyo itafikia hatua hata kuchukulia kama mtu ambaye umemdharau, umemtukana au umeleta ugomvi, bali ni mtu ambaye bado huna nafasi kwa ajili yake, bado una mambo yako, bado kuna mipango yako unaifanya. Maisha hapa duniani ukisema umkubalie, uwe tayari kumsikiliza, uwe tayari kuendeshwa na kila mtu, ina maana utapoteza muda wako, nguvu zako, na at the end of the day utadharaulika. Na ni mbaya sana mwanamke kwamba kwa kila mwanaume anakupelekesha, kwa kila mwanaume anakuendesha, kwa kila mwanaume anachokihitaji anakipata kutoka kwako, kwa kila mwanaume yuko tayari kuamrisha. Hiyo ni mbaya na ni sign ya mwanamke ambaye atakuja kupoteza direction hapa duniani na kutumika na kuachwa. Nataka nikwambie kwamba mwanamke, ili uwe na thamani, tengeneza mipaka, jiweke mtu wa hadhi fulani ambaye haingiliki kirahisi. Maisha yako ukiruhusu kuingilika kirahisi, umeenda na maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba utakuta unapoteza muda mwingi sana, na wakati ungekuwa unafanya vitu vingine vya maana. Utapoteza muda mwingi sana, muda mwingine kutengeneza mindset mbaya kwa watu ambao wangekuja kwenye maisha yako. Lakini unapokuwa umeweka mipaka, mtu anayekuja ina maana anakuja kwa sababu tu namhitaji, nimweke ndani, nimuoe, sio jambo jingine. Kwa hiyo unatoka kwenye kundi la wanawake ambao wanapoteza muda kwa ajili ya kucheza cheza na wanaume, bali unaingia kwenye kundi ambalo kila anayekuja yuko serious kwa ndoa. Sasa it's up to you wewe kuchagua ni yupi bora zaidi na yupi ambaye kwanza subiri. Maisha yako usitegemee mtu mmoja ndo awe huyo huyo ambaye utampata kwamba ndo huyo huyo mtengeneze awe mwanaume. Hapana, una uwezo wa kuchukua option nyingi. Isipokuwa nimesha kufundisha kanuni ni kutoshiriki nao, lakini ni kutokuwa mrahisi. Hizo kanuni mbili ukiweza kuzingatia na kupa uhakika, dada yangu, hakuna chochote kitakachokusumbua hapa duniani. Kila mwanamume atakayekuja kwako anakuja kwa kusudi hili moja tu la kuoa, ila sio kucheza na wewe. Na bahati nzuri ukiwa na misimamo ukamwambia sawa, si umekuja, si okay, utaratibu unafahamika. Yaani unakuwa serious, mwanamke unakuwa serious, unakuwa na maamuzi, kwa sababu wewe ukiharibu maisha yako, yeye hatofuraha, hatochukia. Anayeharibu maisha yako ni wewe mwenyewe, hata sio mtu mwingine. Muda mwingine mwanaume atakuja kudanganya, kushawishi, afanye kila anachokihitaji alafu aondoke. At the end of the day, maumivu sio kwa yule, maumivu ni kwako. Ndio maana lazima utengeneze mazingira ya kulinda mipaka yako, kulinda maisha yako, kulinda ndoto zako na kulinda hatima. Ni mbaya sana kwamba ukute umebebeshwa mimba na huyu, umebebeshwa mimba na huyu, umebebeshwa mimba na huyu, alafu at the end of the day hakuna hata mmoja aliyokuoa. Hiyo ni hatari sana. Ndio maana mimi nawashauri kwamba mwanaume yeyote anayekuja kwamba nataka mtoto na wewe, utapata mtoto tukiwa kwenye ndoa. Nataka tendo la ndoa, utapata tukishaingia kwenye ndoa. Nataka mahaba, utapata mahaba tukishakwenda kwenye ndoa. System ni moja tu. Mwambie umekuja kwa kusudi gani? Umekuja kunioa au umekuja kunichezea? Nimekuja kuoa. Basi utaratibu unafahamika. Nataka nikwambie kwamba unapokuwa na msimamo dada, yani hakuna mwanaume yeyote atakayeruka, hakuna mwanaume yeyote atakayekuchezea na hakuna maumivu tena ya mapenzi. Naitwa Johannes John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.